Ndio muda huu hapa ni Koboy TV, siku leo uko nami mtangazaji wako kabisa Parubwe Mapesa, aliye nyuma ya kamera zetu ni Koboy ya, bila kumsahau Karichi fundi mitambo wetu. Ya siku leo hapa tupo na vijana wa gospel ya waliokuwa vijana wa Redemption Gospel Band, au sio? Au nimekosea?
Hivyo hivyo, endelea tu.
Ya huenda kwa majina watajitambulisha wenyewe. Ya tunaanza na huyo hapa, nadhani kama ndo mkubwa wao hivi. Kijana, mambo ni aje?
Mambo ni fresh, upo wa milele, tunamshukuru Yesu.
Uzima hapo? Namshukuru Yesu.
Ndio.
Waislamu ndio wanasema Allah wa taala, au sio?
Sio Wakristo hatupitagi nayo, lakini nadhani wanasemaga hivyo. Yeah.
Oh. Ya huenda watazamaji wanaofuatilia muda wangu tamani kujua kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Brother Yared.
Braza ya Redi.
Yeah.
Ya huenda ile jina la Braza ya Redi ni jina lako la kazi au ni jina uliopewa na wazazi wako?
Hiyo brother hiyo inakuwa inajichanganya, lakini ya Yared ndio hiyo nimepewa na wazazi.
Ya msamani, wewe ongeza sauti kidogo.
Hilo jina la brother ndo limejichanganya na kazi, lakini hiyo jina ya Yared ndo limepewa na wazazi.
Oh, big up sana mwanangu. Ya tunaenda kwa wengine. Kijana, mambo ni aje?
Fresh mzima.
Mzima kabisa. Mambo ni aje?
Kama kawa tu.
Uko kingingi?
Ndi.
Ya huenda watazamaji wanaofuatilia muda huu hapa ningetamani kujua kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Samuel.
Samuel.
Yep.
Ya hivyo na miaka mingapi?
Sasa hivi na 17.
17. Ya kijana, mambo ni aje?
Ama ni fresh tu mzima,
Ah, mzima kabisa. Waligari mwanangu.
fresh kabisa. Yeah.
Nimekuta katika studio ya Karicha hapa, huenda umekuwa unafanya kitu gani?
Studio hii tulikuwa fanya kazi fulani hivi. Yeah.
Ya huenda ungeongeza sauti kidogo, huenda nadhani mtandao ina sawa kule, huenda ungeongeza sauti kidogo. Ya, umesema nimekuuliza nimekuta katika studio ya Karich Boy, umekuwa unafanya kitu gani?
Au tunafanya kazi fulani, yani tunafanya mziki yani. Yeah.
Ya, watazamaji mnaofuatilia muda huu hapa, hii hapa ni Koboy TV, ale nyuma kamera zetu ni Koboy. Tunazidi kupiga story moja mbili tatu hapa na vijana wanaoishi katika state ya OHIO Columbus. Ni wana gospel, walikuwa waimbaji wa Redemption. Ya wao yote maswali tutauliza. Ya kijana, hivi nchi imekaaje Redemption? Maana nadhani kama sijakosea ni miaka 2 au mwaka mmoja hivi mtoe ngoma katika channel yenu ya YouTube. Hii issue imekaaje? Wewe ndio tazamaji ndio muda huu hapa ningetamani kujua choko choko na chanzo cha Redemption kuvurugana.
Kuhusu issue hapo mimi sijui, labda muulize mwanangu hapo.
Kwa hiyo ndio CEO au vipi?
Umuulize tu. Yeye anataka kueleza.
Ya kijana, nadhani umemsikia, nilimuuliza mwenzako swali, nikamuuliza issue ya Redemption kugawanyika imekakaje, akaniambia nikuulize wewe. Ina maana wewe ndio unajua ukweli zaidi kuhusu hii issue. Vipi? Unaweza kutuambiaje?
Yeah, hata sema mengi sana kwa sababu sote tunajua ukweli. Ila hata niseme kwa hilo ile ya kuenenda faster faster.
Yeah.
Niseme tu Redemption kuna vitu ambavyo vilitokea viko sawa. Lakini sio tu tuligawanyika, sio wote.
Yeah.
Kuna mmoja tu amejikata tu akajitenga na shughuli zake mbalimbali, sio mpaka tuzifuatilie sana. Like ndo hivyo. Yeah, na ile kundi ya Redemption na ile jina tukaivuta kwa sababu yeye ule mwenye alinanilia alitoka ndo alikuwa mwenye ile kundi.
Ndo mwanzilishi yani tuseme ndo mwanzilishi wa kundi afu ndo ameleta jina lake.
Yeah, wa Redemption. Yeah, sasa alivyotoka sasa tutakata jina lake. Akaenda na sisi tukajikata.
So uende ile channel ya YouTube hivi inamilikiwa na nani? Nyinyi au yeye?
Itakuwa yake. Ile ni yake.
Kwa hiyo ndo CEO.
Yeye ndo alikuwa mkubwa wetu, lakini sasa hivi hana tena mkubwa, aishakuwa mbingine vyake na sisi tuko mbingine vyetu. Kwa hiyo sitaki kuzungumza vile vya ule mtu sana, tuzungumze vya kwetu tu, kwa sababu vile vishapita na ni vya zamani sana.
Yeah. Nadhani hapo umesema kitu kimoja eti kama umeshaanza mambo yenu. So hivyo vitu au tuseme hii kundi ambao mshafungua kwa majina inaitwa jina gani?
Hii kwa jina, kwa sababu niseme hata sasa nikwambie vizuri, tuna changamoto nyingi sana.
Yeah.
Unajua kipindi tulivyogawanyika kule na ile Redemption tulifanyaga kama mwezi hata mbili hivi hatupigi zoezi.
Yeah.
Kwa hiyo tukakutana hizi siku mbili hapa ndo tukaanza tuanze tupige sisi collab yetu sisi watu wanne tuanze, lakini kwa bahati mbaya tujapanga kikundi chetu cha nanili cha kikundi, ila suni suni hivi utaweza kiona hiki kikundi chetu na utaambiwa jina siku moja na utakuja kuambia mashabiki wazidi kutufuatilia zaidi kwa sababu tupo. Yep.
Hivi mna management?
Sema bado hatujapata.
Sasa mmekaa mnani, tuseme mnakakaaje bila management, bila kupiga mazoezi hivi, mnahisi kabisa mtaendelea au vipi?
Yeah, kila kitu ni kuomba Mungu jamani.
Yeah.
Tunaendelea kwa sababu kuna jamaa mmoja anatupatia nguvu fulani hivi za kuendeleza kazi yetu mbele, lakini siku hizi naye anabanwa sana, kazi nyingi, kwa hiyo hatupati hata muda wa kuonana naye, lakini Mungu yupo, tutazidi kuendelea na huyo jamaa atazidi kutunyoroshea kipaji chetu na tutasaidia, zitaendelea.
Hivi katika hii kundi yenu ya mpya hivi tuseme kiongozi mkuu ni nani kati yenu hapa?
Hapa ni kuambia bado hatujakuwa na kiongozi, tungali tunajiendekeza sisi wenyewe, tungali naanza manake ya tunaanza ya kwetu, lakini
Yaani tuseme bado mmeanza anza. Mmefanya nini kujitoa kule ndio mkaanza ya kwenu? Hivi mnafikiri kabisa mtaweza, yani mtakuwa katika ule uhalisia wenu wa zamani au mtashuka down?
kila kitu ni maombi jamani.
Yeah.
Tukiomba sana tutaweza panda zaidi ya hapa Redemption, tutapanda tu, ni Mungu tu asaidie.
Ni Mungu na maombi.
Yeah, na Mungu na maombi tu. Yeah, hakuna kingi cha kufanya.
Yeah.
Ni maombi.
Pamoja sana. Naona mshikaji yuko kimya sana, kusijaongea naye. Ningekomba kwa nipishe kidogo nipige naye story moja mbili tatu. Ya kijana, mambo ni aje?
Mambo ni fresh.
Umepoa sana mwanangu, shida nini?
Yeah, sina cha kusema maana anasema vyote hapa.
Oh. So hivi huenda watazamaji wanatufuatilia muda huu hapa, ningetamani kujua kuwa wewe unaimba R&B au wewe ni rapper?
Mimi naimba R&B. Yeah, naimba.
Wewe ni R&B.
Yeah.
So wewe unaweza kutuonyesha kimoja kionjo fulani. Huenda watazamaji wanatufuatilia muda huu hapa, ningetamani kukijua nini au kusikia sauti yako jinsi ilivyo.
Yeah. Yeah, kama kionjo gani hivi?
Naona unaweza kuwa kucheka, kusijui shida nini. Wewe ni mkali au vipi?
Hapana.
Msamani kidogo. Ningekuomba lakini
Yeah.
endelea kazi yako, tuendelee.
Unyama mwingi au sio?
Yeah.
Ya kijana, ya wewe watazamaji wanatufuatilia muda huu hapa, ningetamani kusikia sauti yako japo kwa sauti uimbe tu ka video gani kadogo tu. So ni mwana gospel.
Yeah.
Ya, ningewapatia ndugu watazamaji mnaotufuatilia muda huu hapa, hapa ni Koboy TV. Siku leo tupo na uko nami hapa Paruboy Mapesa. Tunazidi kupiga story moja mbili tatu na vijana wanaopatikana katika state ya OHIO Columbus, ni wana gospel ya. Nimemuuliza kijana swali hapa, au nimemuomba ombi aimbe kidogo, huenda mnaweza kumsikiliza. Amenikubali, kwa hiyo tuwape macho waimbe kidogo tu tuwasikilize. Ya, speaker hii hapa mwanangu.
Ni kama hivi.
Yeah.
Shida zangu zitakwisha, na amini zitapita. Shida zangu zitapita, na amini zitakwisha. Aha. Shida zangu zote naziweka kwako, magumu yangu yote nayaweka kwako, Mungu wangu, Mungu wangu. Shida zangu zote naziweka kwako, magumu yangu yote nayaweka kwako, Mungu wangu, Mungu wangu. Ooh. Yeah, kama hivyo.
Ya, watazamaji mnaotufuatilia muda huu hapa, nadhani mmemsikiliza. Oh, ndo Jedo.
Yeah.
Nadhani mmemsikiliza Jedone. Hii ni voko yako au ni nyimbo ya kundi nzima?
Hii ni vocal yangu, sehemu yangu na kitukio ya.
Ya. Hivi watazamaji wanatufuatilia muda huu hapa, ningetamani kujua kuwa ili ngoma litatoka tarehe ngapi au mwezi gani?
Tujajua bado tunapanga panga ya.
Ya, cause leo hivi kama sijakosea nimekuta studio ya DXC, mlikuwa nini pale?
Yeah.
Pale tunatengeneza mwingine muziki. Sasa tunatengeneza mwingine mwimbo yani.
Mnatoa ngoma.
Yeah.
Ya watazamaji wanatufuatilia muda huu hapa, hii hapa ni Koboy TV. Siku leo mpo nami hapa Paruboy Mapesa, tunazidi kupiga story moja mbili tatu. Bye bye.